Na mpenzi mtazamaji wa VOTV, leo tumefika katika Almadrasatul Thamaratul Janna iliyopo Kinuni Zanzibar. Tumekuja kujumuika nao kwa sababu tumepata habari ya kwamba leo katika chuo hichi kutakuwa na mashindano ya Qur'an, mashindano ambayo yatacontain watoto walioanzia juzuu 1 mpaka juzuu 20. Na kusihi mpenzi mtazamaji wa VOTV kuwa nasi ili kuweza kuwasikiliza na kuwaona watoto hawa wakiwa na umri tofauti tofauti na age tofauti tofauti. Watoto ni wadogo lakini wana vipaji vikubwa, mashallah tabarakallah. Twende nami tukawasikilize watoto hawa na tukaangalia watoto hawa ni vipi wamejipanga katika siku hii ya leo.
ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد.
أنى لهم الذكرى صفحا وقد أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون.
Rejea.
ثم تولوا عنهم وقالوا معلم مجنون.
Sio thumma tawallau anhum, thumma tawallau anhu,
ثم تولوا عنه وقد جاء وقالوا معلم مجنون.
Hasbuk. والأرض وضعها للأنام. والأرض وضعها للأنام.
والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
حسبك. كلا إنها لظى.
كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. إلا المصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين يصدقون.
الذين هم على صلاتهم دائمون.
Aliyepo hivi sasa ni mwanafunzi Janaina Rashid Abid, falyatafadhal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والذي خلق الأزواج كلها جعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
لتستووا على ظهره ثم تذكروا نعمة ربكم.
إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين.
Na sasa twende tukawasikilize walezi pamoja na wazazi wakijumuishwa na walimu wao na wanafunzi mbalimbali. Ni yepi ya kutuambia ama ni yepi ya kuielimisha jamii kutokana na shughuli hii ya leo iliyofanyika?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ukhti Abla Mkubwa Isa, natokea Almadrasa Thamaratul Janna iliyopo Kinuni Kimara, Zanzibar. Mkakati tuliochukua ama juhudi tulizozichukua kwa wanafunzi, wengine walikuwa hawataki, wengine walikuwa wanataka, lakini alhamdulillah tumechukua juhudi kwa walimu pia kuhifadhisha wanafunzi. Alhamdulillah, wengine wamehifadhi juzuu 5, wengine 3, 6, 7 mpaka 8, lakini alhamdulillah mpaka sasa hivi tunamshukuru Allah, wanaendelea uzuri, na tunamuomba Allah atuzaidishie wahifadhi zaidi ya hizo mpaka juzuu 30 inshallah. Kwa wazazi hao wapo, si kama hawapo. Mwanafunzi akisema mimi sitaki kwenda chuoni, wapo anasema hey, wallah wewe kaa kitako. Lakini nawaambia kama wazazi wajitahidi, hakuna mwanafunzi, hakuna mtoto ambaye alikuwa anataka tu kusoma mwenyewe, ili mzazi ajitahidi. Kama hataki mtoto kwenda madrasa, aeke mshishitizo, aeke mkazo ili kumsukuma kwenda madrasa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hamadi Ali Hamadi almaarufu naitwa Bahamadi. Naishi maeneo haya na ni miongoni mwa wazazi, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya madrasa. Nipo hapa leo ili kuja kutimiza yale matarajio au maazimio yetu kama madrasa hii ya kwamba kila mwaka ndani ya kipindi kama hiki cha Ramadhani huwa tunaandaa mashindano kama haya. Lengo na dhamira ya kuandaa mashindano haya ni kuwapima watoto wetu, lakini pia kuwathibitishia baadhi ya wazazi kwamba kazi kubwa inayofanywa katika madarasa hii iko kwenye kiwango hiki. Watoto wanakuja na kutoka, lakini tunashukuru Mungu, alhamdulillah, Allah anajalia kwenye madrasa hii watoto wanafaulu vizuri na wanahifadhi vizuri. Ushuhuda wa hayo ni namna ambavyo mumeona au mumesikia namna wanavyotahiniwa hapa na wanatiririka vizuri. Hiyo ndio dhamira na haya ndio madhumuni hasa ya haya mashindano. Asante.
Jina langu Raya Nasoro Maulidi, ni mzazi wa Masha Hilali ambaye ni mwanafunzi na mshiriki wa Jumapili, anashiriki juzuu 8 wa chuo cha Samaratul Janna. Nawaambia wazazi sote tujitahidi na tujikaze, kwa sababu hili ni jambo zito. Kama sisi hatukuweza kulipata, watoto wetu waweze kulipata na vizazi vijavyo na vijavyo, kwa sababu Qur'ani ni kila kitu kwa Mwenyezi Mungu na kwetu sisi tuloumbwa. Kwa hiyo tunatakiwa watoto wetu tujitahidi waweze kuisoma Qur'ani na kuihifadhi. Hii leo ni furaha kwetu sisi wazazi pamoja na watoto wetu. Pia kuna mitihani inatokezea, mambo mengi yanatokezea hapa na pale kwa sababu ya kukosa kusoma Qur'ani. Kwa hiyo mtoto anaposoma Qur'ani anapata kujielewa haraka, anapata naye mwenyewe kujitathmini kwa kila jambo, na anakuwa ni mtoto mtii, mtoto mzuri, na anakuwa mtoto ambaye huna shida ya kumlea tena, anajielewa mwenyewe kwa sababu dini kila jambo ashalijua katika mwenyewe kujiongoza. Maana kule chuoni anaongozwa, lakini Qur'ani imemaliza kila kitu katika uongozaji wake. Kwa hiyo na sisi tunashukuru hapa, si hawa viongozi wetu, walimu wetu wanajitahidi kwa hilo, na katika hifadhi ndo kama leo ndo hii sherehe. Kwa hiyo ni tupo vizuri, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Habiba Hamis Hamadi kutokea Almadrasatul Samaratul Janna.
Ni mshiriki wa juzuu 8.
Unajisikiaje ukiwa leo hii miongoni mwa wanafunzi walioshiriki katika mashindano haya ya Qur'an?
Najisikia vizuri na faraja kubwa sana kupata mshindi wa mwanzo katika mashindano ya kuhifadhi Qur'an.
Unawaambia nini wenzako ambao wapo tu majumbani au wapo tu mitaani wenye age kama yako? Unakuta mwingine anajijua mimi pengine nishamaliza skuli form 4, nishamaliza skuli form 2, sitaki tena kusoma. Unaambia nini?
Waje wajiunge na kuhifadhi Qur'ani kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu kasema, mataallama alquran wa allamahu, mwenye kuisoma Qur'ani na kuifundisha ni bora zaidi. Kwa hiyo waje wajifunze nao pia waifundishe ili wapate kushufaiwa. Tunawapa hongera sana, maana wamepitia magumu sana kutokea juzu ya kwanza mpaka ya 8, wamefanya juhudi kubwa sana. Hongera kwa walimu.
Majina naitwa Musa Ali Musa, nasoma Madrasa Thamaratul Janna na nahifadhi juzu 7. Mimi nina miaka 13 na najisikia faraja kwa kuhifadhi juzu 7 na najihisi niko vizuri tu.
Kwa jina naitwa Janaina Rashid Abed, nasoma Madrasa Thamaratul Janna, nimehifadhi juzuu 6.
Mwanafunzi Janaina, umehifadhi juzuu 6. Unawaambia nini watoto wenzio ambao wapo umri kama wako, hawataki kuja chuoni, wako majumbani kwao na wazazi wao washawashinda? Unawaambia nini watoto kama hao?
Naambia watoke na kwenda kusoma Qur'an kwa sababu Qur'an ndio itakuja kutusaidia siku ya Kiyama.
Na mpenzi mtazamaji wa VOP TV, kama tulivyokwisha kumsikiliza mlezi wa wanafunzi wa chuo hichi kilichokuwepo Kinuni, anasema kwamba mzazi utakuwa na jukumu kubwa siku ya Kiyama ya kwenda kuulizwa kile ambacho umekichunga. Kwa hiyo wazazi na walezi tujitahidi katika ulezi wa watoto wetu. Watoto, zawadi kuu ya kupewa kutokana kwa mzazi ni elimu. Tuwape elimu watoto wetu ili mwisho wa siku insha Allah tuwe na majibu mazuri mbele ya Allah. Ulikuwa nami mtangazaji wako Sumaiya Simai, VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.